Yes, yeah, mambo freshi, mambo ni poa sana, mambo yanazidi kwenda vizuri, au sio? Yes, karibu katika Bongo Feeds na leo ni story ama ni habari kubwa yes, kutoka pale nchini Marekani. Ikumbuke Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya shows ambapo anapiga katika jimbo la Arizona, anapiga katika jimbo la Washington DC, anapiga katika Miami. Umeona? Pote pale anakiwasha, na jana aliweza kukiwasha katika jimbo la Arizona kiukweli, na show iliweza kujaza jaza hatari. Umeona? So mambo yalikuwa poa sana na yes, show ilienda vizuri sana kwa upande wa Harmonize. Na ikumbuke kwamba hayuko peke yake, maana yake iko Bennett ama ana support kutoka kwa wasanii wakubwa wa Marekani ikiwepo kama Chris Brown. Umeona? Sasa this time now bwana, ikumbuke yes, 50 Cent majuzi kati ama kipindi cha kama mwezi ama wiki kadhaa zilizopita aliwepata kupata nafasi ya kuweza kumzungumzia Harmonize baada ya kusikia nyimbo ile ya Single Again ya kutoka kwa Harmonize. Umeona? Ni nyimbo ambayo iliweza kupata nafasi kubwa yes katika pande za Marekani. So this time now bwana, habari za chini chini yes zinasemekana kwamba Harmonize anataka kusainiwa na G Unit ambayo ni lebo ya 50 Cent. Inaonekana kwamba 50 Cent kwamba ameanza mazungumzo yes, mazungumzo ya chini kwa chini na Harmonize yes, kutaka kumsaini katika lebo yake ya G Unit. Kumbuka lebo ya G Unit ni lebo ambayo iko chini ya 50 Cent ambayo mmiliki wake ni 50 Cent na kuna wasanii wakadha wakadha ndani ya lebo ya G Unit. Umeona? Sasa hii story imekuja baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kupiga show jana katika maeneo ya Arizona, na mbali na hivyo, maanake show ile ilikuwa inafuatiliwa na wasanii wakubwa katika nchi ya Marekani na watu wengi mbalimbali duniani. Sasa akiwemo mwenyewe 50 Cent alikuwa akifuatilia show ile ya Harmonize alipokuwa akiipiga yes katika jimbo la Arizona. Sasa watu wa habari ama watu wa habari wa Marekani wameweza kutoa kwamba yes, kwamba taarifa iliyopatikana ni kwamba 50 Cent manake tayari ameanza mazungumzo baada ya ile shows majira ya leo aliweza kumtafuta namna ya kuonana na Harmonize, lakini kwa kuonana naye kwa maanake kwa kupitia Chris Brown. So kuna maongezi tayari ameshaanza kufanyika kati ya Harmonize na 50 Cent yes, ambaye kiunganishi wake akiwa ni Chris Brown kuhusiana na Harmonize kutaka kuwa chini ya lebo ya G Unit. Umeona? Sasa hatujajua majibu gani ataweza kutoa Harmonize ama kitu gani kitaendelea baada ya mazungumzo haya kuanza, lakini kama akifanikiwa kuweza kusainiwa na lebo ya G Unit ya lebo ya 50 Cent, it means kwamba Harmonize atakuwa msanii wa kwanza yes Afrika, pengine akawa baada ya Akon kuweza kupiga mziki wake Marekani akiwa chini ya lebo za Marekani, kwa sababu wengi wasanii wa Afrika wanapiga mziki lakini hawajaweza kubahatika kuingia katika lebo, kwa sababu ukiingia kwenye lebo za Marekani ni maana yake inamaanisha kwamba wewe tayari umemaliza dunia. So itakuwa ni big up sana kwa Harmonize, itakuwa ni surprise sana kama ikiwa ni hivyo. Anyway, wacha tuone kitu gani kitakuwa kinaendelea kuhusiana na hii habari. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.